Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona bado Juma Lokole anazidi kuonesha kabisa kwamba yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch sasa hivi bwana anajaribu kumsogeza mdada huyu karibu, ili kana kwamba kama kuna makosa ambayo aliwahi kumtendea, aliwahi kumkosea, basi amsamehe, maisha mengine yaendelee.
Okay. Yaishe kabisa.
Anaonekana kabisa kwamba mimi asivi sio timu Zari, ni timu Tanasha.
Kwa manake au sasa hivi anataka wote wawe nao, yani akae sawa na
Amna. Zari hapostiwi.
Ana nini? Unaona alikuwa anampost kipindi kile hapo juzi kwenye jana kwenye
Zamani alimposti kuhusiana na matukio.
So anakuwa anamposti sema, yani sasa hivi anachotaka yeye abalance haya mambo kwamba kwa Zari imemposti sana sasa, afu namuongeleaga sana vizuri, ni zamu ya Tanasha.
Sasa hivi ni zamu ya Tanasha.
Kwa kila mtu kwa zamu yake, takuwa na mposti huyu, kesho na mposti huyu.
Ila mimi ninavyoona Zari kashachomoka tayari.
Labda
Kashachomoka kwa sababu si unaona na juzi Zari ndo kajichomoa kabisa. Baada ya kusema nitakufukuza kazi, ningekufukuza kazi.
kwamba ningeamua ningekuamshia.
Utaona tena kama atampost.
Hata anataka posti ndugu yangu. Unajua Juma Lokole aga, ndio maana nakwambia hivi Juma Lokole sio wa kumwamini. Yaani wewe usimwamini na wewe ni mwingine anayemsikiza Juma Lokole ni kigeugeu. Yaani yeye anakuambia yeye alipo Diamond naye ndipo alipo. Ukiona Juma Lokole yupo kwa Hamisa, basi jue Diamond kule.
Yuko kule.
Kipindi kile unaona anapostiwa Zari the Boss Lady sana Juma Lokole, Diamond ndiye alikuwa kule. Afu kwa nani, kwa Tanasha mambo yalikuwa hajakaa sawa inavyoonekana. Asivi toka tumeona kwamba si Tanasha alifanya interview kwamba sivi mtoto Diamond analipa mambo ya school fees ni ya mtoto, alafu asivi wako sawa. Tumeona Diamond alienda comment kwa Tanasha. Toka hicho kipindi tunaona Juma Lokole naye yuko moto sana kumposti Tanasha. Kwa unaweza kuona kwamba huyu hapa alipo Diamond naye ndipo alipo bosi. Si unajua ndugu yangu. Oh, yani bosi kama na Baba Levo anasema mimi nitafanya kile anachoniambia Diamond. Akiniambia ninyoe kipara nanyoa. Akiniambia nilale nje na lala. Ni hatari sana.
Sasa Juma Lokole bwana kamposti Tanasha na kuja kusema kwamba my angel Donna, no one like you.
Malikia, malaika, si ndio hivyo? Angel si malaika au malikia?
Malaika.
Malaika. Malaika wangu Donna, hakuna kama wewe. Ni hatari sana. Ni hatari mno. Haya
My angel Donna, no one like you.
kabisa. Leo ni maneno ya Juma Lokole. Alafu anakaa pembeni, anapita anaendelea na mishe zake zingine.
Bwana, baada ya kusema hivyo comment za watu ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Juma mnafiki wa ulimwengu mzima.
Dunia yote namuogopa.
Huyu anasema kwamba kwa kweli, kwa sababu kwamba mnafiki jamani huyu jamaa. Kwa sababu kwamba kwani dunia ni yetu basi? Kadera tupambe. Kwa sababu kwamba she looks so bored. Zari the boss lady. Yani wewe unamleta Zari kwenye issue ya Wema.
Ya Tanasha.
Ya, kwenye issue ya Tanasha. Kweli? Umeingia sawa kwamba kigodoro alirudisha.
Nani sasa tena? Nani tena? Tanasha?
Tanasha alishawahi kuvaa kigodoro siku za nyuma.
Si nashangaa, si ndo nashangaa tena hapa.
Eti kigodoro alirudisha. So baada ya kusema hivyo, ngoja tuangalie hapa comment wanasemaje. Huyu hapa anasema kwamba arudishe wapi? Kakomaa kama mizizi ya mua. Hey, jamani. Kwa sababu kwamba unaumwa sana na maisha ya Tanasha na bado. Kwa sababu kwamba utaumwa na maisha ya Tanasha hadi kifo nyau wewe.
Wakenya si hawataki mchezo.
Acha kabisa, na wameshahamia kwa Juma.
Yani sasa hivi Juma Lokole wameshaona anamsupport Tanasha Donna Oketch na tusubiri kwenye ngoma yake. Kama atatoa ngoma Juma Lokole akaipost, basi tunaona mambo kwisha. Asivi ni burudani. Kwa timu Zari wataanza kumchukia Juma Lokole kwa sababu anamsupport Tanasha.
Hapa anasema kwamba alijua kukuzalilisha Juma Lokole, chezea Wakenya wewe. Ukaoneshwa jeuli na Wakenya. I say. Kwa sababu kwamba nakwambia hata kwamba hamfollow. Wala hana haja naye.
Nani Juma Lokole sahau nani?
Kwamba hata T, hata, kwamba hata Tanasha hajamfollow.
Okay. Hajamfollow nani Juma Lokole?
Juma Lokole, kwa hana hata shida naye.
Okay.
Kwa sababu kwamba yani huko kila mahali kama mvua Juma Lokole.
Hatabiriki.
Hatabiriki. Kwa sababu kwamba mposti basi na Hamisa pia. I love you lakini Lokole.
Ta hapo ndo parefu sasa.
Amposti kwa sababu kama umemposti Tanasha na Tanasha huko ni rafiki yake Hamisa, haposti yote.
Sasa hivi Manake so ukiona hivyo, mimi nilichokuwa nakisema, ukiona hivyo Juma Lokole amposti Hamisa, basi ujue hata upande wa ule upande wa pili Diamond manake hajaweka tiki. Yaani kama alivyo, yani hayuko sawa na Hamisa. Ukiona hivyo aposti, kwa sababu kama yeye nani Juma Lokole anasema mimi alipo Diamond na mimi ndo nilipo. Kwa sasa hivi kwa Tanasha tunaona mambo yako fresh, ndio tunaanza kuona Siva anapostiwa mara kwa mara, anafanyije, anaanza kumuita mara malaika wangu, si jamani. Kwa hiyo huenda Hamisa atapostiwa endapo Diamond tutaanza kumuona na Hamisa.
Huyu hapa anasema kwamba huyu kaka pepo yake ataisikia kwenye maandiko tu.
Nao wakafika mbinguni. Malaika kwa ameketi. Ukishameza ukisoma kwenye maandiko tu afu inaishia pale pale, Juma Lokole hata iona tena.
Huyu mwingine anasema kwamba panya na ng'ata na kupuliza. Kwa sababu kwamba Juma ukiingia peponi mimi natoka. Hivi maneno anayoongea hapa hivi.
Juma aminiki. Ndio wakamkuta Juma Lokole ameingia.
Yuko kule.
Juma Lokole mwenzenu kaona mwaka 2021 ni mwaka wa mabadiliko. Ni mwaka ambao mimi itabidi niache mambo yote ambayo nilikuwa nachukia, nikae nao sawa. Kwa hiyo msishangae. Na hii ndio kwa hamwamini amini.
Sema sasa watu hawaelewi. Asipoposti Tanasha wanamsema. Pepo yako utasikia mbaguzi sijui nini.
Akiposti mnafiki wewe.
Akiposti sasa mnafiki wewe.
Jamani. Au hadi afanye interview aseme mimi Asivi Tanasha mimi nampenda sana, nimemuelewa. Tena atasema mnafiki huyu. Anajiongelesha Asivi anampenda wakati ulikuwa unamponda zamani. Mbona Zari mwenyewe alikuwa anapondwa. Juma Lokole Zari alikuwa anamponda. Lakini mwisho wa siku ameshaisha, maisha mengine yanaendelea. Huenda pia Tanasha ataanza hivyo mdogo mdogo, mwisho wa siku mambo yanakaa poa kama zamani. Binadamu anasameheana bana. Yaani mtu anafanya kosa unamsamehe, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo sio kesi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba enjo wako yupi tena jamani? Kwa sababu kwamba kuna jambo gani huku? Kwa sababu kwamba mnafiki wewe. Kwa sababu kwamba ila wewe kaka ni mnafiki hatari. Kuna mwingine anasema kwamba the thing I really wanted from you is this. Bado Hamisa sasa, I love you Donna. Kwamba
Kwamba ni vitu alivyokuwa anavitegemea, anavitaka kutoka kwa Juma Lokole, ni kuona anaanza kumposti Tanasha Donna Oketch, anaishi nao sawa, na Hamisa pia wanataka wamuone akimposti.
Juma.
Lakini Hamisa mimi naweza kuambia Hamisa ni mtu ambaye anapostiwa sana Juma Lokole, lakini kwenye matangazo. Yaani anapostiwa sana na Juma Lokole lakini kwenye matangazo. Kwamba si mwanamke shaiti akivaa kitambaa kinachopendeza, si mwanamke kufanya fanyaje, ni Hamisa Mobetto. Lakini kupostiwa akasifiwa kwamba Hamisa mzuri, mrembo, si ni nini? Juma Lokole siku nyingi sana sidhani kama anafanya hicho kitu.
Huyu mwingine anasema kwamba Juma upo vizuri kwenye kitengo chako. Sasa kwamba unahamahama kweli yani kama corona, leo upo South kesho Kenya.
Kwamba anabadilika badilika na hamama kama corona.
Kama corona.
Jamani.
Huyu mwingine anasema kwamba Lokole umefanya nimepiga bonge moja la Kwa sababu kwamba wewe ni mnafiki kweli yani. Kwa sababu kwamba Juma Lokole utafukuzwa mjengoni na Mama T. Wewe acha tu. Kwa sababu kwamba Juma huenda na gari yenye inaunguruma, kwamba huenda na gari yenye inaunguruma. Amesema kwamba Tanasha ni mrembo sana. Kwa sababu kwamba Juma anataka kwenda Kenya, ameahirisha South Africa.
Safari ya South Africa ameiacha.
Anataka kwenda Kenya.
Anataka kwenda Kenya. Huenda anaweza kafanya hivyo. Lakini Juma ameamua tu kushow love kwa Tanasha Donna Oketch.
Kwa Tanasha. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.